Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News, ni kufahamishe mengi ambayo yanajiri, na wakati huu tunatazama uhusiano kati ya Saudi Arabia pamoja na China unavyozidi kukua kila kukicha na namna ambavyo mataifa haya yanavyojiandaa katika kurekebisha baadhi ya mambo katika ulimwengu. Lakini wengi wanahoji, je, ni China inataka kuiondoa Marekani huko Saudia? Endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana kuhusu hili. Kipaumbele cha Saudi Arabia katika diplomasia ya Mashariki ya Kati sasa imegeukia upande wa Uchina. Hata hivyo, China nayo inaihitaji sana Saudia. Ni wakati ambapo Waziri Mkuu wa Uchina Li Qiang amefanya ziara akisisitiza umuhimu wa Saudi Arabia katika diplomasia ya China wakati wa mkutano wake Jumatano na mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. China inaweka maendeleo ya uhusiano wa Saudi Arabia kama kipaumbele katika diplomasia yake ya jumla, haswa katika diplomasia yake ya Mashariki ya Kati, anasema Bwana Li. Li Qiang, waziri mkuu wa Uchina, amesisitiza kuwa nchi hizo mbili zimedumisha kuheshimiana na kuaminiana pia. Lakini ameeleza utayarifu wa China kuiunga mkono Saudi Arabia na kuimarisha uhusiano wa pande mbili, kuzingatia mafanikio ya pamoja na kuona maendeleo ya kila mmoja kama fursa muhimu. Bin Salman alikiri kiwango cha juu cha maendeleo katika uhusiano wa Saudi Arabia na Uchina na kuzitaja nchi hizo kama washirika wa kimkakati wa kutegemeana. Li aliwasili katika mji mkuu wa Saudi, Riyadh, mwishoni mwa Jumanne ili kuongoza mkutano wa nne wa kamati ya pamoja ya ngazi ya juu ya China na Saudia na Bin Salman. Uchina ni mwagizaji wa pili wa mafuta nchini Saudia na kiwango cha biashara chao cha nchi mbili kimeongezeka hadi karibu dola bilioni 106 kwa mwaka uliopita. Lakini swali muhimu linabaki kwamba ni China inataka kuchukua nafasi ya Marekani kama mshirika mkuu wa Saudi Arabia. Riyadh inajaribu kuweka uwiano sawa kati ya manufaa ya muda mfupi ya kiuchumi kutoka kwa Uchina na ushirikiano wake wa kimkakati wa muda mrefu na Marekani. Waziri wa fedha wa Saudi Arabia na mwenzake wa China mnamo tarehe 21 na 22 mwezi Mei mwaka huu walihitimisha mazungumzo yao kwa kutilia mkazo kuimarisha ushirikiano katika nyanja zikiwemo za kijasusi, lakini katika nishati mbadala na miji mahiri. Hiyo inafuatia kuanzishwa kwa ushirikiano wa kimkakati na wa kina na mwanamfalme Mohammed bin Salman na Bwana Xi Jinping wa Uchina mnamo Desemba mwaka 2023. Kabla ya hapo, mnamo Machi mwaka 2023, Uchina ilichukua jukumu muhimu sana la upatanishi katika maelewano ya Saudi Arabia na Iran, na Saudi Arabia ilialikwa katika kundi la BRICS ambalo linajumuisha nchi za Uchina, Brazil, Urusi, India na Afrika Kusini mnamo Agosti 2023. Mpango wa China wa Belt na Road Initiative BRI ambao unaambatana na dira ya mwaka 2030 ya Saudi umefanya makubwa. Uwekezaji wa kimanufaa, msukumo wa Riyadh na kuleta mseto wa uchumi wa Saudia mbali na kutegemea mafuta. Fursa hizi zimeipa Saudi Arabia nafasi kubwa ya ukuaji na usasa. Huku nyuma ufalme huo unajaribu kuweka uwiano kati ya manufaa ya muda mfupi ya kiuchumi kutoka China na muungano wake wa kimkakati wa muda mrefu wa Marekani ambao ni muhimu kwa usalama na utulivu wa eneo hilo. Kukua kwa hatua ya China katika eneo la Ghuba ni onyesho la malengo yake ya kimkakati ambayo ni pamoja na kupata usambazaji wa nishati, kupata nguvu na kuunda uhusiano wa karibu na kisiasa na kiuchumi na mataifa yanayounda Baraza la Ushirikiano la Ghuba. China ni miongoni mwa wanunuzi wakubwa wa mafuta na wakati huu inakuwa nchi ya pili kwa kuagiza mafuta kwa wingi katika taifa hilo la Saudi Arabia.